Barabara kabisa ni saa 10 alasiri majira ya Afrika Mashariki. Matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya popote pale ambapo unatazama taarifa hizi za Mbiu Wikendi. Karibu sana, tuandamane kwa takriban nusu saa hivi nikikupasha taarifa kutoka maeneo mbalimbali ya taifa hili la Kenya. Mimi naitwa Suleiman Yeri. Na tuanze na taarifa ambayo ni ya manusura wa mkasa uliotokea katika harusi hapo jana sehemu ya Ruiru, kaunti ya Kiambu. Wamehadithia walichoshuhudia kwenye mkasa wa kuporomoka kwa tenki la maji lililowaua watu sita. Msimamizi wa harusi hiyo baina ya Charles Moria na Susan Wanjira kwa jina la Dan Mwaura aliwaarifu wanahabari kuwa wanawake waliokuja kumchukua mwari walikuja na mbwembwe na sherehe aina yake, ndiposa tanki hilo likaporomoka. Aliendelea kusema kuwa biharusi aliponea kifo pale aliporejea chumbani wakati wa mkasa huo uliopelekea watu kutumbukia kwenye shimo la futi 15. Waliokuwemo shimoni walipapia kuokoa maisha yao, hali iliyozua mkanyagano na wakati mwingine wakijaribu kuwaokoa.
Wakati tulitoka tukafika mahala pale, tulipata kisanga ambao hatukuwa tumetarajia. Wakati tulikuwa tunaimba kwa sababu ya bibi harusi, tulikuwa tunasifu mahali hatukujua ya kwamba kuna shimo, na baadaye ile shimo iliweza kupasuka kwa sababu watu walikuwa wengi sana, na tukaweza kuzama ndani ya hiyo shimo na tukajipata ndani ya shimo tukiwa watu wengi sana.
Nikajikuta nikichukua video, but hiyo video haikumalizia vizuri, ni kwa sababu vile tulienda kutoa bibi harusi, tulipata ajali kwa sababu uzito wa pale kulikuwa kumewekwa kafuro kidogo, ilizama na tukajikuta tuko kwa shimo ndani na tukataabika sana kutoka kwa hiyo shimo, lakini tunashukuru Mungu ni kwa sababu alitubakishia uhai.
We will have known how many people will need to be given a proper send-off, because this was not the intentions of the family. They were just coming for a wedding. They knew they would come and celebrate and then go back home. Unfortunately, the tragedy happened, and so we have nothing to say, but only
Na uchunguzi kuhusu mauaji ya watu sita Garissa mjini siku ya Alhamisi umeshika kasi. Akizungumza hayo mapema leo, OCPD wa kituo cha Garissa James Ngetich amesema ni muhimu wazee pia wahusishwe katika kufanya mazungumzo ili kupunguza makali ya uhasama kati ya jamii mbili eneo hilo.
Mmewahi kuona shida ya usalama, nyinyi sio wageni. University ilikuweko, kabla university tuliona visirani mingi. Unaona, sasa hatutaki kurudi tena mahali tulikuwa. Jamani, kila mtu awe ni ambassador, balozi mahali popote huko, kwa bula, kwa msikiti, kwa shule, kama wewe ni mwalimu, sisi mahali tuko kwa maofisi tunasema jamani, tutumize amani, amani, amani. Tuhubiri tu hiyo, hakuna kitu kingine. Na vijana watulize moto. Juzi tumekuwa area kuna so Bula Odhan, Bula Mzuri, Bula Nur. Vijana unapata tu vijana wadogo wanataka tu fujo fujo. Wazee wanajaribu kushika hawa vijana wanaruka juu tu. Wazee, rafiki yangu kama huyu ameweka vitu mzuri mzuri kwa ndefu, anajaribu kuambia kijana suk suk, taratibu taratibu taratibu. Wapi kijana anaruka tu.
Na huku haya yakijiri, gavana wa kaunti ya Garissa Nadhif Jama ametofautiana na msimamo wa mratibu wa Kaskazini Mashariki John Otieno kuhusu tatizo la usalama lililoshuhudiwa mjini Garissa kwa muda wa wiki sasa. Akizungumza na wanahabari hapo juzi, Otieno alisema kwamba makabiliano yaliyoshuhudiwa na kupelekea vifo vya zaidi ya watu 10 yalitokana na mvutano baina ya jamii mbili. Sasa Jama anadai kuwa visa vya utovu wa usalama vinavyoshuhudiwa vinafaa kulaumiwa magenge ya majambazi waliojihami na kusumbua wenyeji kaunti ya Garissa. Mwishoni mwa wiki jana, msafara wa wabunge wa Fafi Sala Yakub ulishambuliwa na watu waliojihami kwa silaha sehemu ya Degega muda mfupi baada ya kuondoka mazishini mji wa Galmagala.
The Shababs and this group of terrorists. But now we have another and very unfortunate security issue again. You are aware what happened the other day in Garissa. The most, you know, as human beings, there is a difference between us human beings and animals. Ni hiyo akili tumepewa na Mwenyezi Mungu. Lakini what happened yesterday, I mean on Wednesday this week, is very unfortunate. Again, whom did it happen to? Almost 90% of those who were butchered were students, were young people. And unfortunately, it also happened at the Garissa University in the past. You have a role to play at the individual level. We must condemn this kind of acts.
It is the national government which said we will remain with 85% Of the exchequer releases. Nyinyi watu governors will only give you 15%. Go. So you have 85% to do what? We will do security, we will do education, we will do this and that. So where is that money? It's you people, therefore, to go and ensure that Mwalimu from down country is properly protected there in.
Na serikali za kaunti zimetakiwa kurejesha mikakati ya kukomesha malaria kabla ujio wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Kwa mujibu wa shirika la Malaria No More UK, ugonjwa huo umesalia kuwa hatari sana duniani, hivyo sekta mbalimbali zinapaswa kufufua mbinu ya kugangamiza malaria ambayo imeonekana kuwa tishio. Umma umetakiwa kutahadhari kabla ya hatari.
We are applying all the tools and the innovations that we have, and we are making sure that people have access to prevention, such as making sure that people are sleeping under mosquito nets, that we are doing spraying to make sure that we are getting rid of the mosquitoes, and very importantly, that people get diagnosed. If somebody is running fevers, they go to a hospital, they can get tested, and then get on their treatment, stay on their treatment so that they do not build resistance. And that would lead us to the point where we are a country that is free of malaria. So for me, I would urge people to sign up, get engaged, educate themselves, and be informed and commit to ending malaria in our generation.
Na maafisa kutoka shirika la michezo na ubunifu wa sanaa eneo bunge la Turkana Magharibi wamejitokeza kutoa wito kwa mashirika yasiyokuwa na ya kiserikali sehemu ya Kakuma kujitokeza na kuwasaidia vijana wenye talanta. Wakizungumza mjini Kakuma wakati wa mashindano ya soka yaliyofadhiliwa na hazina ya maendeleo maeneo bunge NGCDF, mwenyekiti wake Enoch Ebukut ameyashinikiza mashirika hayo kuwasaidia vijana kukuza vipaji vyao badala ya kuwasaidia wakimbizi wa kambi ya Kakuma. Ameongezea kusema vijana wengi Turkana wana talanta tofauti, tatizo kubwa linalowasibu ni ukosefu wa fursa ya kuonyesha tajriba hizo.
We have good talent here in terms of football, volleyball, basket, all call it, just name it all. But because we don't have this supportive hand that can uplift this person from the village to a greater market where it is, or where this person can put a meal on his table due to his talent that God has given him. That is the major reason as why we have come on board to create this association.
Tungependa kutambua talanta ama vipaji ambavyo vijana wetu wako nazo, kwa sababu tungependa kuwaonyesha katika ulimwengu tulio nao na ulimwengu wa kaunti yetu na ulimwengu za makaunti pia majirani, kwa sababu tuko na mpango ya kupeleka vijana wetu katika regional competition.
Tukiwa hapa Kakuma, kila mtu ana dream kuchezea nje ligi za Kenya, aende labda Europe, ndio at least aendelee kimaisha, ndio ajue kwamba talent inaweza peleka mtu mbali.
Na muungano wa walimu nchini KNUT umeitaka tume ya kuajiri walimu nchini TSC kuharakisha uhamisho wa walimu 26,000. Wakizungumza sehemu ya Bureti wakati wa mkutano wa mwaka, katibu wa KNUT Collins Oyuu ameshinikiza tume ya TSC kuwahamisha walimu hao waliosalia hadi katika kaunti zao. KNUT imesikitishwa na kucheleweshwa kwa hatua hiyo licha ya kukamilisha ajenda hiyo katika mkutano yao ya awali.
Teachers should be employed by Teachers Service Commission. And indeed, all teachers hold to have one employer. An ECD teacher should not be treated like a babysitter. This is a teacher who teaches, who has been trained in the art of teaching, and this teacher ought to benefit from being employed by the teacher's employer. So we are welcoming that move by the Presidential Party on Education so that teachers get back home. Their home is in TSC. Teachers have resolved that we should talk to Parliament so that the law on pension is repealed, so that teachers are paid pension by their employer, the Teacher Service Commission. Because nowadays, after teachers retire, they suffer a lot.
So we want teachers to be paid by the employer that they know from.
Na maafisa wa muungano wa wafanyikazi wa vyuo vikuu kutoka matawi ya Kibabii, Moi, Maseno, Masinde Muliro, Jaramogi Oginga Odinga na Chuo Kikuu cha Nairobi wameitaka tume ya kupambana na ufisadi EACC kuanzisha uchunguzi kuhusu wanachokitaja kama ubadhirifu wa fedha na afisi ya kuu. Wakizungumza mjini Bungoma, wamesema baadhi ya maafisa hao hujilimbikiza marupurupu hata wanapofanya kazi maeneo yao. Aidha, wanadai wamefeli katika wajibu wao wa kutetea maslahi ya wafanyikazi wa vyuo vikuu.
The Secretary General and the National Treasurer have continued to enjoy illegal heavy perks, including paying themselves subsistence allowances, even when they have activities in their own workstations. We want to invite the Ethics and Anti-Corruption Agency to investigate this pilferage of the union funds. Yeah? And I repeat, we want to invite the Ethics and Anti-Corruption Agency to investigate this pilferage of union funds.
But we have evidence that they have been drawing allowances even when they are working in their offices. Evidence is there. That's why we are calling on EACC to come and probably tell us the sum, because they can be able to find out for how long, how many times they have done that. So.
Mgawanyiko mkubwa unashuhudiwa miongoni mwa wakulima katika skimu ya umwagiliaji mashamba maji ya Perkerra ambayo ni kongwe zaidi nchini Kenya, ambayo ilianzishwa mwaka 1954, inatishia shughuli za ukulima na uchumi wa eneo la Baringo kufuatia uchaguzi tata wa viongozi. Malalamishi makubwa yaliyotajwa na wakulima hao ni kuanzishwa kwa sheria mpya za matumizi ya maji katika skimu hiyo na kuwafungia nje wakulima wenye mashamba ya upanuzi nje ya skimu hiyo kwa muda, kwa madai kuwa ni kitendo cha ubaguzi ambacho kinalenga kuwakandamiza. Wakiongozwa na mwakilishi wa wadi ya Ilchamus Wesley Lekakimon amesema hawatambui viongozi wapya waliochaguliwa na kuwa hawako tayari kufanya kazi nao hadi matakwa yao yatimizwe.
Mpaka saa hii, kwa sababu ya yale ambayo inafanyika pale. Tukipanda hapa mahindi, huko juu watapanda surplus kusudi maji isifikie hapa. So tungesema ama tunasema leo ukiona tumekataa tupelekwe hivyo, kwa sababu ile nini ambayo tumeumia ama hasara ambayo tumepata hiyo miaka yote, hawa wakulima ukiona hapa wako na madeni, na si ya madeni, si deni ile ambayo wamejitakia. Wanalima, wanachunga shamba yao, lakini hawapati maji kwa sababu maji haiteremki kufika hapa.
Tumesema sheria ya irrigation inasema 2019 the surface area of the scheme will capture all areas within the catchment area. The catchment area ikakuwa excluded, ambayo tumekuwa tukisupply food production within this area, na serikali inajua, imekuwa ikipata ushuru, imekuwa ikipata pesa. Pesa zetu shilingi ya ile ya operation management ya pesa ambayo tumekuwa tukilipa ni pesa nyingi sana. Sasa services tangu juzi ameanza mitaro ijachimbwa purposely so that the water will not.
Na serikali ya kaunti ya Nairobi imeombwa kujitokeza na kuja na mbinu mwafaka ya kusaidia idadi kubwa inaongezeka ya watoto wasiokuwa na makao. Hayo yalisemwa na viongozi wa makundi ya vijana na mashirika mengi yakiongozwa na shirika la Hope Tower Foundation kwenye hafla ya kutoa msaada wa vyakula na mavazi kwa jamii ya watoto wasiokuwa na makao iliyofanyika katika eneo la Embakasi hapa Nairobi. Mji wa Nairobi unakumbwa na changamoto ya kuwapa makazi watu wanaoishi mtaani na barabarani, huku wengine wakishukiwa kujihusisha na utovu wa usalama.
Nani? Oh. Tusimame. Today being a World International Humanitarian Day, we saw it is good we spend this day with the street family here. This is not our first time being with these people. We have been here, we have been cooking, eating with them. So the main objective this year and for Hope Tower Foundation is to rehabilitate these street children. We remove them from the street. We see if they can be adopted in centers.
They go to school because you find those so many people here, they are willing to go to school, but they don't have somebody to do that. So we saw it is good. We come down, we create a rapport with them, we understand them, we understand each other, so that we can be able to take them to centers.
This is Taj Mall area, where the street families are staying under these bridges, and they are part of the 34,000 street families in Kenya, which 15,400 stays in Nairobi. So what we are doing is that we are trying to see how we can mobilize resources, and we've been here for 6 months feeding these street families. Now we are going to the next phase. That is why we are launching this project today, and it is a program which is running up to 10th of next month. We will be in different places. We are going to rehabilitate these street families.
To the government and other willing partners, it's the high time that I challenge you. Come on ground, talk to these children, start up something for them. Touch one life, you touch the others.
Na washikadau mbalimbali katika kaunti ya Busia waliwaleta pamoja watoto ili kuwahamasisha na umuhimu wa kupanda miti mbalimbali na kuwazoesha kujihusisha na shughuli za utunzaji wa mazingira katika maeneo wanayoishi. Kwenye mashindano ya uanamitindo kwa wanao walio chini ya miaka 16 ulioandaliwa mjini Busia, mkurugenzi wa Linda Mazingira Patrick Ikwara alisema kuwa iwapo watoto watakumbatia utunzi wa mazingira huenda ikasaidia katika vita dhidi ya changamoto za tabia nchi. Baadhi ya maafisa wa shirika la kitaifa la wanamitindo chipukizi Little Miss Kenya wakiwemo Sharon Mabongo na Hairol Matete wamesema kuwa mbali na watoto kusaidiwa katika ukuaji wa talanta ni vyema kuhamasishwa katika utunzaji wa mazingira.
Children that will win today will win the crown and the title for Busia County, will get to represent Busia County for the national competition, where they will also compete with other kids from other counties, how best they can conserve the environment and how best they can be humanitarian in this field that we do as models and as artists.
As you understand that trees purify our ecosystem, inaosha mazingira yetu na pia inatupea mazingira safi. So tumeamua kupanda leo, tumepanda miche zaidi ya 100 zile za kienyeji around our Busia town under urban forestry. And kwa minajili ya hawa watoto ni pia itawasaidia next time wakienda makwao ili wapande.
Na wafanyabiashara katika miji yenye viwanda vya sukari magharibi na Nyanza wanakadiria hasara kubwa kutokana na kufungwa kwa viwanda vya sukari. Hii imefuatia uamuzi wa mamlaka ya kilimo na chakula AFA kusitisha usagaji wa sukari kwa miezi mitatu ili kuruhusu miwa kukomaa. Kufungwa huko pia ni pigo kubwa kwa uchumi imara wa maeneo ambayo yanastawi kutokana na shughuli zinazohusiana na ukulima wa miwa ya sukari. Bramwell Bwire alitembelea mji wa Muhoroni na kutuandalia ripoti hii.
Katika miji kadhaa, pilka pilka zilizoshuhudiwa wiki chache zilizopita zimebadilika na kukumbwa na ukimya na kufungwa kwa biashara. Miji iliyoathirika ni pamoja na Chemelil, Bungoma, Mumias, Muhoroni, Kibos, Awendo, Shibale, Shianda, Harambee na Mayoni. Waliosazwa zaidi ni wale wa kuuza vyakula ambao wamekuwa wanalisha mamia ya wafanyakazi na madereva wanaopeleka miwa kwenye viwanda.
Chai nilipiga hapa asubuhi, hakuna. Hakuna mtu anakamata. Sasa hii nataka funga, nachukua ugali naenda naye kwa nyumba, watoto anaenda kula.
Kuna hata watoto wa vijana kama hawa, kuna wenye wanafanya hapo ndani, kifika jioni wanakuja kwa hii kioski yetu wananunua vitu ndogo ndogo. Sasa pia sisi napata kidogo, na hawa pia naenda kukula. Saa ingine mtu hakuna hata pesa, na yeye najua mimi anakuja, madhe, saidia mimi na hii, nikipata pesa nitapatia wewe. Na hiyo pesa anaweza pata tu kama factory na kimbia.
Kulingana na wafanyabiashara kadhaa katika miji hiyo iliyoathirika, hatima yao imejaa kiza. Wanadai wengi wao hawana njia mbadala ya kujikimu na kuhofia hawatapeleka wanao shuleni kwa mhula wa tatu kuanzia Agosti 25.
Watoto yangu mbili, mtu anaenda college, sijaenda kama hawa ametoka Anapatia mimi pesa, naweka kwa merry go round, nachukua loan, mi napeleka mtoto shule. Saa hii tumekosa.
Hii factory ndio napatia mimi hizi magunia. Hii Musco. Narogota huko ndio mimi nalisa naye mimi. Na rendi nyumba nakaa na watoto yangu. Hizi watoto unaona hii watoto wanataka mahitaji ya shule kila kitu.
Biashara nyinginezo zilizopo karibu na viwanda vya sukari vilivyopo magharibi na Nyanza, ikiwemo maduka, bodaboda na sehemu zinginezo za kuuzia vyakula, vilevile zimepokea mawimbi ya kufungwa huko.
Baadaye naweza kuuza hata shilingi 7,000. Na vile walifunga kampuni, kama ni mingi unauza shilingi 500. Sasa 500 huwezi kulipa rent, mtoto hawezi akaenda shule, pia kukula naye ni 50-50.
Hata mtu anaweza tengeneza 2500 tuanduthi. Saizi kama ni mingi sana ni 500, hata hujapiga mafuta, hujanunua unga, budget pia imepanda.
Wenyeji wa sehemu hizi pia wanahofu kuwa iwapo jambo la dharura halitafanyika, kesi za ukosefu wa usalama zitaongezeka.
Ya factory anaendelea hivi na mwezi 4 sasa tutakufa. Watoto wataiba watu, angalia milango yangu, si mtu atachukua masani na nini anaenda. Na mimi hii biashara ndiyo amelete mimi hapa kutoka Nyakach Papunditi, ndio mimi naishi naye hapa. Saa hizi nitaenda home na nitaenda kukula nini?
Hata saa hii wafanyikazi hata penye wanaishi hakuna security. Huwezi anika mahindi yako urudi upate, itaibiwa. Ndio kwa maana naomba ya kwamba serikali kama inaweza kutusikia, afanye vile inawezekavyo, isaidie wakaaji wa Muhoroni.
Bramwell Bwire.
Tuelekee kaunti ya Meru sasa ambapo wakulima wa miraa wanalaumu baadhi ya viongozi serikalini kwa masaibu yanayokumba kilimo hicho, wakidai kuwa soko la zao hilo limeharibika pakubwa, hasa baada ya watu wanaowahujumu kwa kununua zao la miraa kwa bei ya chini, hali inayowanyanyasa wakulima wa viwango vya chini. Wametoa wito kwa Rais William Ruto kuingilia kati na kuwanusuru kama alivyoahidi wakati wa kampeni za kabla ya uchaguzi. Clement Masombo anaarifu.
Wananyanyaswa na wahuni ambao wameingilia soko la mmea huo. Wamesema kuwa kila mkulima analazimishwa kulipa $4 kwa kila kilo ya miraa ambayo inasafirishwa kwenda masoko ya kigeni. Wamemtaka Rais William Ruto kuingilia kati na kuwanusuru, wakidai kuwa jaribio lao la kutafuta usaidizi afisi za waziri wa kilimo Mithika Linturi halijafua dafu.
Tunasema hivi, kwa kila kilo makatero wanachukua $4. Hii si pesa ya kulipa ndege, hii pesa si ya kulipa mkulima, Si ya serikali, ni pesa inaingia kwa tumbo ya makatel ambao walikuwa wamekuwepo na wameungana na wengine sasa hivi, wale walikuwepo kwa ile serikali iliyopita na wale na hii serikali imekuja, hizo katero zimeungana zikakuwa timu moja.
Si ya serikali.
Sio ati ni makatapeli watu kama mimi, makatelosi kama mimi. Hapana, ni watu wako kwa serikali na ni mawaziri, mengine ni mangavana, ndio wanakula hizo pesa.
Wakulima hao wanasema kuwa wamehesabu hasara kubwa na kwamba wengi wao sasa wanalazimika kuuza zao lao kwa bei ya kutupa.
Sisi wakulima hawa makateos wanachukua $4 kwa siku, na hiyo dollars si ati ni ya kulipa ndege na si ati ni ya kulipa mtu yoyote ama serikali ya Somalia. Hiyo inasukuliwa na kateos, wanaichukua naka kwa mfuko yao.
Awali wakulima wa miraa walikuwa wanasafirisha zaidi ya tani 100 kwa siku za miraa kwenda masoko ya kimataifa, ila sasa wanasema tangu vikwazo vilipowekwa imekuwa vigumu kusafirisha hata tani 20 za miraa kwa siku.
Mbeleni tulikuwa tunapeleka tani kama 100, saa hii ni tani 19, 17 ndizo zinaenda katika nchi ya Somalia.
Hatua ya serikali ya kufunga mpaka wa mataifa ya Kenya na Somalia pia iliathiri pakubwa soko la miraa, ikizingatiwa kuwa Somalia ni moja kati ya mataifa yanayonunua miraa kwa wingi.
Hatutaki kusema ni heri hata ile serikali ilikuwa ambayo ilipita, but wewe ng'ang'ana na ile cartels ulituambia, uliahidiwa na ukaambiwa na ukaelezewa wakati ulikuwa Maua, hata wakati huo ukuwa umeapishwa, ulituahidi ukiinua Biblia hivi utashughulikia hiyo maneno. Kwani imekuwaje?
Ile kitu ametuambia ati anaenda kusaidia sisi upande wa miraa, ile watu wamepatia maministri ya kusaidia sisi ndio wamekanyangia, wataki tusaidike hata kidogo. Sisi tumepeleka ripoti yetu Ripoti yetu huko na hakuna ile yoyote ambayo imeshughulikiwa isipokuwa tu ile tumepeleka kwa gavana wetu wa Meru ndio imeshughulikiwa. Sisi kama union tumeitwa tukaketi chini.
Miezi kadhaa iliyopita, Rais William Ruto alimtwika jukumu naibu wake Rigathi Gachagua kulainisha sekta ya kilimo kwa kukabiliana na wahuni wote ambao walikuwa wameingilia sekta hiyo, wakinyanyasa wakulima huku wao wakila faida. Tayari Gachagua amefanya vikao maalum na wadau kutoka sekta za kahawa na majani chai, huku wakulima wa miraa wakiendelea kuwa na subra. Clement.
Shukrani sana Clement Masombo kwa taarifa hiyo. Na mbunge wa Malindi Amina Mnyazi ameiomba serikali ya Kenya Kwanza kuheshimu kamati ya mazungumzo ya maridhiano baina ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja. Akizungumza mjini Malindi wakati wa kukabidhi hundi ya shilingi milioni 4.6 ili kuviwezesha vikundi 37 kujikimu kiuchumi kupitia miradi yao, mbunge huyo alisema timu ya kiufundi iliyoundwa na kuidhinishwa ni muhimu. Serikali itambue vikao hivyo na kuhakikisha mazungumzo yana uzito mkubwa katika kuleta suluhu ya kisiasa. Mnyazi alisema ana matumaini kuwa mazungumzo yatakuwa mazuri na kuongeza kuwa kama timu ya Azimio wanakwenda kwenye mazungumzo hayo wakiwa na mioyo safi. Azimio inataka mazungumzo hayo yazingatie gharama ya maisha, ukaguzi wa uchaguzi wa mwaka jana, ushirikishwaji katika masuala ya kitaifa na heshima kwa vyama vya siasa.
Kama mulivyoona saizi, mazungumzo yalikuwa yameanza kupamba moto, na kama munafuatilizia katika bunge la kitaifa hii hivi juzi tuliweza kuipitisha, kuidhinisha na kuiweka sawasawa ile jopo la mazungumzo. Na umuhimu wa kufanya jambo hili ni kuhakikisha kwamba yale mazungumzo na zile suluhisho ambazo zinatoka ama zinazungumzwa katika lile jopo yasiwe ni mazungumzo peke yake, yawe ni mazungumzo ambayo yako na uzito, na uzito ni kwamba lazima lile jopo litambulike. Likishatambulika sasa ndio yale ambayo yatakuwa yameongelewa kule, tutakuwa tuko na mandate, tuko na nguvu sasa ya kuweza kutekeleza mambo kadhaa. So imani yangu kubwa ni kwamba mazungumzo yatakwenda kwa mazuri. Sisi kama viongozi wa kutoka kwa Azimio tumekwenda katika mazungumzo na mikono misafi na roho safi, na niko na imani pia wale wenzetu waki extend the same, basi tunaweza kusaidia.
Tukitoka mji wa kitalii wa Malindi ndipo hapo natamatisha taarifa hizi za Mbiu Wikendi. Nikuage kwa sasa, tuungane saa 1 usiku kwenye taarifa za KTN leo Wikendi. Mimi naitwa Suleiman Yeri, usende mbali.